Mgodi umetema.
Mgodini kumetaradadi na mambo kadha wa kadha. Karibu sana wewe ambaye umeamua kutazama Mgodi TV. Usiache kusubscribe, like, share, lakini pia tuachie maoni yako ili tuendelee kufanya yale ambayo wewe unapenda. Leo ndani ya Mgodi utasikia namna ambavyo unaweza kukabiliana na tatizo la msongo wa mawazo ama stress kama inavyotajwa na wengi. Maisha ya dunia ya leo yamejaa pilikapilika za kila aina. Una vitu vingi vya kuvifanya katika muda uliopangiwa, vitu vingi vya kukukatisha tamaa na matakwa mengi ya binafsi na watu walio karibu na wewe. Mtindo huu wa kuishi umekuwa karibu ni wa kila mtu. Kila wakati unakuwa na mawazo na zaidi sana msongo wa mawazo. Kuna vitu vingi vya kimazingira au kimsukumo vinavyoweza kusababisha uwe na msongo wa mawazo. Vitu hivi huitwa kitaalamu stressor. Stressor ni kitu chochote kinachodai matumizi ya juu ya uwezo na nguvu zako za mwili. Inawezekana kuwa kikawa kitu kizuri tu kama kuoa au kuolewa, kununua nyumba, kujiandaa kwenda chuoni au hata kupandishwa cheo kazini. Wacha tukatizame vitu ambavyo vinasababisha msongo wa mawazo. Vitu hivyo ni pamoja na mabadiliko ya maisha, kazi au shule, matatizo katika mahusiano, matatizo ya kifedha, kubanwa na shughuli nyingi, watoto na familia, wasiwasi wa muda mrefu, tabia ya kuona kila kitu ni kibaya, kupenda yasiyowezekana, kutaka kila kitu kiwe sahihi ama kikae juu ya mstari, kutopenda kushauriwa au kubadilika kutokana na hali halisi, kujidharau mwenyewe kwenye mazungumzo pia ni moja ya sababu zinazopelekea msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaotokana na majibizano na rafiki yako au ule unaotokana na msongamano wa magari ama kuwa na ratiba ndefu na ngumu ya shughuli ni tofauti na msongo wa mawazo wa kuwa na majukumu mengi katika familia. Msongo wa mawazo unaokwenda kwa muda mrefu ni hatari zaidi kwa afya na huweza kuvuruga vitu vingi katika mwili wako, ukaishia na magonjwa kama high blood pressure, upungufu wa kinga za mwili, kiharusi, ukosefu wa uwezo wa kuzaa au kuzalisha na kuzeeka haraka. Dalili za kawaida za kuwa na msongo wa mawazo ni pamoja na kupata usingizi kwa shida, kuona kuwa kila wakati umezidiwa na shughuli, kukosa kumbukumbu, kukosa uwezo wa kutuliza akili kwenye jambo moja, mabadiliko katika tabia yako ya kula, kuwa na wasiwasi, kusikia uchungu, hasira au kukata tamaa haraka na kuona kuwa huwezi kufanikisha mambo yako katika maisha. Kumbuka, ni muhimu sana kujua jinsi unavyokabiliana na msongo wa mawazo. Kama uliandika vizuri kijitabu chako, kitakupatia picha nzuri ya jinsi unavyoweza kukabiliana na msongo wa mawazo. Njia nyingine ni nzuri na nyingine ni mbaya. Kwa bahati mbaya, watu wengi hukabiliana na tatizo hili kwa kutumia njia ambazo huongeza tatizo na si kulipunguza. Hebu tazama njia ambazo baadhi ya watu hutumia, njia ambazo hupunguza tatizo kwa muda mfupi na kulifanya tatizo kuwa kubwa zaidi hapo baadaye. Njia hizo ni pamoja na kuamua kuvuta sigara, kunywa pombe sana, kula sana au kula kidogo, kukaa kwenye TV au kompyuta kwa muda mrefu, kujitenga na marafiki, familia na shughuli, kutumia vidonge, kulala sana, kuahirisha mambo, kujishughulisha saa zote, kuepuka matatizo, kuwatulia wengine msongo wako wa mawazo, na wengine kubwatuka, kufoka ama kupigana. Ningependa ujifunze njia nzuri za kuondoa msongo wa mawazo. Sasa chukua nafasi hii kujifunza pamoja na mimi Mgodini baadhi ya njia nzuri ambazo unaweza kuzitumia kukabiliana na msongo wa mawazo. Kukwepa vyanzo vya msongo wa mawazo vyenyewe kama ambavyo tumevitazama hapo mwanzo. Badili mazingira ya chanzo cha msongo wa mawazo, lakini badilika kuendana na chanzo hicho. Kukabiliana na yale ambayo huwezi kuyakabili, pumzisha na burudisha mwili wako. Mazoezi na chakula kizuri pia hupunguza msongo wa mawazo. Fanya mazoezi, kula chakula kizuri. Punguza matumizi ya kahawa na sukari, acha uvutaji wa sigara, pombe na madawa ya kulevya, lakini pata usingizi wa kutosha. Ni hayo tu mwanafamilia wa Mgodi TV tuliojaliwa kuwa nayo kwa ajili yako siku ya leo. Kumbuka kusubscribe, share, like, comment chaneli hii ili upate madini utakayotaka mwenyewe.
Mimi ni Mgodi wa Mgodini, I'm signing out.